Bana Nyori pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kufurahi Kilimanjaro. Mambo ni mengi sana bro, ni aje?
Kama kawa kabisa.
Uko vizuri? Unajisikiaje kwanza kwa Kilimanjaro?
Yeah, najisikia furaha na maana uso wangu na nuru. Yeah.
Bana, wewe ni miongoni mwa madensa ambao mkipandaga kwenye jukwaa, ukipewa nafasi watu huwa wana vibe sana. Ile situation unayohuwa una feel vipi yani?
Oh, najisikia vizuri ndio maana nazidi kufanya vizuri zaidi. Ili nisiwaboe watu.
Okay.
Lazima nifanye kitu kizuri zaidi ya kile ambacho nimefanya mara kwanza. Yeah.
Okay, vitu vingi sana vinaendelea lakini style yako watu wengi sana wanaipenda. Kuna siku mnaenda kupiga show na Marioo, ulikuwa na mwenzako, mlikuwa madensa, alafu kuna videos zikasambaa sana mitandao, yoa madensa wapi wa Marioo imekuwaje tena na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwaje ile?
Ile pale bwana tulikuwa tumekaa tu tunacheki show. Hivyo piga ile nyimbo mpya. Marioo kafanya hivi. Mimi hapo muda huo mimi nishakunywa NS zangu zipo kichwani. Hata mimi nilipopanda nilikuwa nimepanda mimi peke yangu. Kuna dogo mwingine naye aka naye amepanda. Ah, kwa hiyo mimi nilivyokuwa nacheza, mimi nilikuwa nacheza tu mradi nimecheza na hamna kibaya tulichocheza.
Okay.
Sio unaelewa. Na mimi sikucheza kwamba mimi ndo dancer mtu fulani. Ah. Mimi nilikuwa kwa vibe zangu mwenyewe kichwani mwangu basi.
Yule jamaa mlikuwa mnajuana kwani?
Ya, na dogo tunamjua. Yeye hajawahi kufanya mazoezi kama tumefanya mazoezi watu tucheze.
Baada ya kukutana na zile clip mitandaoni ulijisikiaje?
Mimi kwa muda huu yani kwa sasa hivi naona kawaida sana. Kwa sababu huyo mwenye ana post naye anataka watu waone. Akaunti yake asipofanya vile nani atafuatia akaunti yake? Lazima afanye vile ili. Kwa asilimia nyingi Tanzania tunapenda ujinga. Wao wamechukua ujinga, watu wamesupport fresh au umesikia tena sasa hivi? Si ni kitu sawa, ni kitu cha muda tu.
Zinatembea lakini.
Itaenda mwisho wake itakata.
Haijakushusha labda kwamba mwanangu mimi dancer mkali alafu inakuwaje yani sasa hivi.
Vitu kama hivyo vipo brother. Yaani vitu kama hivyo vipo. Kutokana na vipi, mfano Diamond si yupo? Ana peji ngapi Diamond? Si moja, lakini huko nyuma kuna peji ngapi? Zaidi ya 100. Kila mtu anapost kivyake. Anapost kwa yeye, ushaona anajali. Ni tayari ashakuwa mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa tu. Kwa kama ni mkubwa basi tunabaki kwenye ukubwa, kwa vitu vingine hivyo. Ili uonekane mkubwa lazima vitokee vitu kama hivi. Hapo ndo mtu anakuambia wewe mkubwa. Sio unaelewa?
Okay.
Kwa eti wewe hii umekaa tu ile imeenda, hamna. Ili uonekane mkubwa lazima vitokee vitu, wewe kuonekana kwa wewe mkubwa. Hivyo.
Okay, ukaribu wako na Chino upoje?
Mimi Chino ninamfahamu tu kama mdogo basi. Namjua tu Chino ni mwimbaji, dancer.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini?
Basi sijawahi kuwasiliana naye.
Mchongo gani upo kati hapo?
Ha?
Kwa nini mwasiliane wakati kwenye mafanikio yako Chino naye kuna kiasi kikubwa sana amehusika?
Yaani kimafanikio kivipi yani?
Tunakumbuka mwanzoni wakati mnaanza kudensi mlikuwa ni mnaonekana sana pamoja naye na vitu vingine kama hivyo.
Sasa siku tunaitwa wengi. Kwa nataka nimeenda labda nimejisikia mwenyewe au Chino nimesikia tu anashoot nimeenda au mtu fulani kaniita. Lakini sio kusema eti kwamba Chino ndo hamna.
Kwa hiyo Chino hajahusika kiasi kikubwa kwenye mafanikio.
Ni anatusupport kama dogo zake tu. Kama wadogo zake anatusupport fresh fresh anaenda.
Okay. Sasa hivi wewe mtu akiwa anakuhitaji kwenye video yake uende ukafanye jambo pale, kiasi gani?
Kuna uongozi, anapata tu uongozi, wanaelewana, maisha yanaendelea.
Okay. Hata katika huo uongozi na wewe unajua.
Lazima nijue.
Kwa hiyo ni kama kiasi gani?
Cha kawaida tu, sio sijui hata akaogopa bure, cha kawaida tu. Ukija tu tunamtajia bwana iko hivi iko hivi, akiweza fresh, asipoweza basi.
Okay.
Iko hivi.
Nataka nijue video gani ambayo ulienda kufanya alafu ikakuingizia pesa nyingi sana kiasi kwamba ikawa imebadilisha hata maisha yako ya kawaida.
Hamna.
Zote hujapewa hela ina maana.
Yaani umeona swali ulilouliza kwamba hilo badilisha maisha. Hamna.
Yaani sasa ndio maana hujapewa hela ile ya kufikia huko.
Sijapigia. Sijapewa hela kusema kwamba hapa nimepewa hela na naenda nafanya hivi nafanya hivi nabadilisha kila kitu.
Lakini at least
At least zipo.
ipi labda unaweza kutukumbusha at least hiyo.
At least huku ile huku.
Ipi? Huku.
Yeah.
Alikiba.
Zote ile ambayo nimecheza mwenyewe na official video kidogo.
Zuchu.
Na ile pale ya Zuchu. Yaani naanza Alikiba napata ya Zuchu na zingine.
Okay. Hii sasa hivi ya kwamba wasanii ambao wanakuja kuperform una perform naye kila mmoja.
Hakuna namna ambayo ipo kwamba kuna uongozi upo kwamba usiende huko.
Ipo hiyo. Hamna kitu ambacho nakosa uongozi, lazima.
Yaani kwamba mbona kama unaonekana kwa kila mtu, yani mtu anashindwa kujua sasa ni dancer wa nani.
Mimi ni dancer kwangu mimi yani. Yaani iko hivi bro. Kabla mimi sasa hivi nacheza Wasafi niseme. Ila kabla ya kucheza kuwa kule nilikuwa mtu ambaye ananitaka mimi naye ndio nafanya kazi. Kwa hiyo kama kuna uongozi lazima nifikishe uongozi taarifa, bwana iko hivi, nadhani nikaruhusiwa kucheza, fresh. Sababu tunatafuta ugali bwana. Fanya. Hawana masuala ya kumkazia mtu kwamba unakaziwa, unafanya kitu chako unaendelea.
Okay. Style ambayo unacheza ni kama style ya kipekee yako hivi. Nani ambaye aligundua au uligunduaje kwamba bwana style hii nikiondoka nayo itanipeleka mjini?
Jamaa mmoja hivi traffic wa barabarani anachezaga sana kwa posta posta, kama mshawahi kumuona. Na video zake nyingi sana jamaa. Nikaona hii kitu na kitu nikafanya.
Wewe ulimuona au yeye ilikuwaje?
Mimi nilimuona. Nikaamua nifanye kitu anachofanya sababu nilipenda, nilifurahi, nilimuona nikacheka. Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu kama nitaweza. Jaribu ikakaa.
Nani aliamini sasa kwa kiasi kwamba akasema mwanangu style yako inabidi tuitumie vizuri alafu itaenda mjini? Alokuaminisha kwamba tunaondoka nayo kwenye video hii hapa.
Zuchu.
Nani?
Zuchu.
Zuchu. Aliamini sana.
Sana.
Ilikuwaje?
Mimi nilichekiwa tu, inabidi uje na nguo zako hizo hizo. Kabeba nikaenda.
Ah. Okay. Style ni nyingi sana lakini kwa upande wako inaonekana hii unaiperform kwa muda mwingi sana. Kuna namna ambavyo unaweza ukabadilika au utaenda nayo kama hiyo, kwa sababu sasa hivi tunaamini kwamba madensa kuna ambao wanakuja alafu kuna ambao kuna muda utafika kama mmepoa hivi. Utaendelea na hii au utakuja na nyingine?
Kila kitu inaenda na wakati. Wakati huu mwingine ukifika tutaenda kivingine. Kama unaona mfano kwenye muziki kuna wakati wa singeli ulikuja. Watu walipiga sana singeli, si ndio? Walicheza sana singeli, wasanii waliimba sana. Zikapotea kakausha. Mmoja mapiano ameenda nao humo. Kwa na mwenyewe nitaenda na humo humo, muda utakapofika na utakiwa nifanye nitafanya.
DM zikoje mwanangu, kwa sababu watoto wanapenda sana vitu kama hivi.
Dem mimi wa kawaida kwa sababu hata mpenzi wangu waga naangalia.
Ah. Watoto wanakusumbua lakini.
Wanasumbua lakini kwa sababu mimi nampenda mtu ambaye niko naye. Oh, mimi naona kawaida. Kionyesha mama umeona hii. Ili sasa kama enda akaona mimi nimejibu message mambo akawa mengi.
DM za mastaa.
Zipo mablaza hapo umeona. Wewe tufanye hivi fanye hivi basi baridi blaza. Yeah.
Bwana tumeongea sana lakini hebu tufanyie kidogo na sisi tujue kwamba tunaongea naye sio fake yani. Hata kabelo tu. Mimi yani ili mradi watu waone kwamba ambaye tupo naye hapa ndio mwenyewe. Vyovyote vile hapo. Mimi naweka mic pembeni, wewe tuoneshe hata kwa biti ukitaka akapelo
Watu mimi waga saini yangu ni moja. Au moja au mbili. Moja, mbili au tatu. Yaani ziko tatu nice. Ya kwanza ni yani nikitembea hiyo ya kwanza.
Chape zote.
Ya pili ni hii.
Ah.
Ya tatu ni hii. Hapo nakuwa nimemaliza saini zangu zote tatu.
Okay.
Huko kwingine mbwembwe.
Bana, ukiachana na hizo harakati, Kilimanjaro umekuja umefanya vingi sana. Kwa ujumla kuna kitu gani umejifunza huku ukiachana na maisha ya Dana sehemu nyingine?
Huko mimi bado sijajifunza chochote.
Ah.
Bado. Kwa sababu sijatembea mimi huko. Kama nimetoka hotelini moja kwenye show narudi hotelini nalala. Kuamka kesho saa 9.
Okay.
Hamna ninayemjua huko, sijajifunza chochote.
Bana fresh sana umetisha.
Haina noma.
Yes, bana huyo alikuwa ni Nyori Piano, moja ya madensa ambao wanatamba sana mjini kwa staili zake ambazo umeziona hapo. Sisi kama timu ya Manara TV tumehakikisha umepata kizuri sana. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, utakometisha sana. Nyuma ya kamera Mnyama Mkali SSB Graphics. Urap.